Watoto.
Ramso on the track.
Ooh, na mama. The Sun Record.
Nimetoka mataifa ya magharibi na hizi ndizo zawadi nilizowaleteeni kutoka mataifa ya magharibi. Pokeeni zawadi nilizowaleteeni watoto wangu. Lakini huu mfuko wa rangi ya chama tawala, tafadhali nawaombeni msiuguse, kwani mfuko huu wa rangi ya chama tawala ni zawadi ya mama yenu, maana vilivyomo ndani ya mfuko huu vinamuhusu mama yenu na wala sio ninyi watoto wangu. Wao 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 wao, mama taifa, mama taifa, pokea mzigo wako niliyokuletea kutoka mataifa magharibi. Malezi ya watu wa mataifa ya magharibi ni tofauti sana na malezi ya watu wa mataifa ya Afrika, ila nimependa sana jinsi wanavyowalinda na wanavyowapenda watoto wao. Watoto ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Tunapaswa tuwalinde, tuwatunze na tuwalee malezi mema, ili na wao waje watutunze, watulinde na watulee vyema uzeeni. Tunapaswa tuwalindie rasilimali zao vyema, maana tusipowalindia rasilimali zao vyema watakuja manyang'au na kuwapola utajiri wa mali asili za watoto wetu. Kwani kumuomba Mungu kwa bidii inaleta mafanikio na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuombaomba kwa bidii kunachosha na kunaleta mkosi mkubwa, mkosi unaotoka kwa shetani. Hivyo tunapaswa sana mataifa tuwe makini sana katika malezi ya watoto na kuwalinda wao na mali zao. Na tena ikibidi, inatubidi tuwe wakali kweli, hata waseme wanamuiga potelea mbali, ili mradi sisi tunalinda vya watoto wetu.
Mimi ni mama, nimewalea katika maadili na malezi bora, kwenye utata kuwatetea na kuhakikisha mnaishi vyema. Mimi ni mama, nimewalea.
Watu wengi wanakujua kama mama taifa, lakini pia tena watu wengine wanakujua kama mama mwenyekiti, mama amili, na wengine wanakujua kama mama jeshi, lakini mimi ninakuita dada. Hiyo yote ni kwa sababu Mungu amekujalia kupata watoto wanne ambao ni taifa, mwenyekiti pamoja na jeshi. Kipekee mimi Maganga Mjomba ninavishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu vinatusaidia sana kwenye malezi ya watoto wetu kuanzia Januari mpaka Disemba. Vinasaidia kwa kuhakikisha kila siku za weekend vinarusha kipindi kwa ajili ya watoto wetu kupanua fikra zao pamoja na mitazamo yao. Utawasikia wanasema kitendawili, tega tega nikutegue, mwiba, popo mbili zavuka mto, miguu amekosa, hadithi hadithi. Mama Taifa, uwaga ninafurahi sana kuwasikia watoto wangu wakicheza na kufurahi kwenye redio pamoja na television. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuhakikisha wanawafundisha watoto wetu ucha Mungu na hofu ya Mungu, huku wakiamini ya kuwa mafundisho wanayowafundisha watoto wetu malipo yao yanatoka kwa Mungu Baba. Hongereni sana viongozi wa dini. Kipekee nikupongeze sana Mama Taifa kwa kuwapeleka watoto wako shuleni na kuwahimiza wengine kufanya hivyo, kwani watoto wakisoma kwa bidii watapata elimu na ujasiri wa kuyafungua maisha yao bora ya baadaye. Mama Taifa pamoja na watoto wa rangi nne, kwa umoja wenu ninawaombeni sana mniombee kwa Mwenyezi Mungu, maana siku za usoni ninatarajia kugombea nafasi ya ubunge ili niende bungeni nikasaidie kuishauri serikali iongeze nguvu kwenye kulinda amani pamoja na muungano.
Maana uhuru usio na mipaka huwa unaharibu muungano na unatoesha amani iliyotokana na uhuru wa mwaka 1961. Kwani ikitoweka amani inakuja vita, na vita sio vita vyao, bali ni vita dhidi ya watoto wetu. Nikienda bungeni nitasaidiana na wabunge wenzangu kutunga na kupitisha sheria kali dhidi ya wanaofanyia ukatili watoto wetu. Mama Taifa, nikienda bungeni nitasaidia kuishauri serikali iongeze nguvu kwenye kilimo pamoja na uvuvi, maana sekta hizo ndizo sekta mama na ndizo sekta ambazo ni uti wa mgongo katika taifa lolote duniani. Mama Taifa, watoto kuwalea wazazi wao, hayo ni majukumu, lakini wazazi kuwalea watoto wao, hayo sio majukumu, bali ni wajibu wao wa msingi.
Mimi ni mama nimewalea katika maadili na malezi bora, kwenye utata kuwatetea na kuhakikisha mnaishi vyema. Mimi ni